Sasa hivi hatupigi piano ya bongo, tunapiga piano ya mbele.
Okay.
Sasa hivi ni Masandawana.
Yaani wenyewe hata akichukua wachezaji kutoka Brazil, hata akitoka Argentina, wakija hapo Simba lazima wanafeli tu. Kufeli ni kawaida.
Au sio?
Ya, kufeli kwao ni kawaida.
Na hili tikiti nitakiwa limfikie Mo Dewji.
Ebana, unaambiwa huwezi vuka bahari kwa kukaa pembezoni ya maji. Mimi wananita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nikukaribishe tu katika kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini Sabasaba, kijiwe cha ndizi, na mengi tutaenda kujua mashabiki nini wanatamani kujua. Wengi wamepewa thank you, wengi wameingia. Kubwa zaidi Masandawana, Mamelodi Sundowns wamekuwa na urafiki na klabu ya Simba. Nini wamesema tutaenda kujua. Mimi nisikuchoshe, tuwe wote tu mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana mtazamaji wetu wa FGA TV, na leo hii nimetembelea soko la Sabasaba, soko la ndizi, na hao unawaona wote ni mashabiki wa soka. Hawa wote watajitambulisha na tutajua ni mashabiki wa timu gani hapa Tanzania. Ebana, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Uhakika.
Wanakuita nani wewe?
Hapa Mablichi hapa.
Mablichi?
Eh.
Hem, toa sauti maana hadi ndugu zako wenyewe wanakuambia toa sauti. Unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi Mablichi, shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga?
Yeah.
Kwa nini unaishabikia Yanga?
Yanga ni timu bora, timu ya wananchi.
Au sio?
Yeah.
Msimu huu umekuwa bora kwenu Yanga, mmechukua vikombe vyote Tanzania. Yanga waboreshe sehemu gani ili msimu unaikuja muendelee kuwa bora zaidi ya msimu huu?
Hapo nadhani waboreshe kwenye kiungo.
Okay.
Yeah.
Tumeona Musa Bala Conte mmemsajili ni kiungo. Kiungo gani mwingine ambao unatamani ajiunge na Yanga?
Hapo nadhani Faisali.
Faisali.
Eh. Fei Toto.
Mtazamaji wetu FGA TV, ndugu yangu ni shabiki wa Yanga lakini kavaa jezi nyekundu. Kwa nini unavaa jezi nyekundu wakati ni Yanga?
Hii ni Benfica hii.
Hiyo ni Benfica.
Eh, uhakika.
Eh bana, hii ni Benfica, sio Sio Simba.
Simba. Eh.
Sasa una neno moja ama una neno lolote la kuambia mashabiki wa Simba ama washabiki wa Yanga wanaokutazama kupitia FGA TV?
Nadhani waendelee kusupport tu kipindi chetu cha nini?
Kijiwe Soka.
Kijiwe Soka.
Au sio?
Eh.
Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports, kuhusu usajili?
Hamna.
Hamna.
Yeah.
Sasa mimi naomba nikuulize swali langu moja la mwisho.
Yeah.
Wewe unafikiri kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu?
Tomato.
Eh bana, ndugu yangu nimemuuliza kati ya tomato na nyanya kipi kina rangi nyekundu, kanaambia tomato. Unanidai?
Hamna.
Hizi hapa. Nimemalizana ndugu zangu, lakini bado niko na familia na hawa wote ni mashabiki wa mpira, na hawa wote unawaona hapa ni mashabiki wa mpira. Bado washikaji ni wengi, bado naendelea kupiga story, watajitambulisha na tutajua ni mashabiki wa timu gani. E bana, mambo vipi?
Safi, mambo ni hayo.
Kama kaa.
Mzuka mwingi.
Oji. Wanakuita nani wewe?
Naitwa Boniface.
Boniface.
Eh.
Wewe ni shabiki wa timu gani Boniface?
Yanga.
Mwananchi. Hongereni.
Namshukuru Mungu.
Tukio lipi la Yanga ambalo halitoki kwenye kichwa chako?
Tukio la Yanga. Wanafanya vizuri tu, wamefanya vizuri msimu hapa, tumechukua vikombe kombe vyote na bado tunazidi kuombeana ili tena msimu ujao tena wapambane wachukue tena makombe.
Okay. Sasa kwa mfano ukipata nafasi ya kukutana na Engineer Hersi, ungependa kumshauri nini ama ungemwambia nini Engineer Hersi?
Mimi na kama tu nikikutana naye nitampa tu ushauri kwamba ina maana apambanie kikosi chetu ili kiwe vizuri.
Au sio? Sasa neno moja la mwisho ungependa kumwambia nini mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye ni shabiki wa Yanga?
Shabiki wa Yanga.
Naam.
Mimi namtakia tu la heri. Mungu ni mwema.
Au sio? Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports au fununu zozote ambazo unatamani kujua?
Hamna.
Hauna?
Yes.
Sasa mimi naomba nikuulize swali langu. Wewe unafikiri kati ya mamba na kiboko nani kiboko?
Mamba na kiboko?
Eh.
Mamba na kiboko. Kiboko.
Narudia tena jamaa, mtazamaji wetu wa FGA TV, huyu ni shabiki wa Yanga. Nimemuuliza kati ya mamba na kiboko anafikiri nani kiboko?
Kiboko kiboko.
Ebana, nimemaliza ndugu yangu. Njoo blaza, njoo. Ebana blaza huyu inaonekana maswali anajua sana. Blaza, mimi na swali langu nataka unijibu. Hivi blaza unafikiri Asumani alikuwa ni mtu ana tabia gani? Kwa maana mtu akipata kitu kidogo tu utasikia Mungu si Asumani.
Asumani ni mtu mzuri kwa kutokana, ndio maana anatusaidia, ndio maana tunamuomba yeye.
Vizuri sana. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga Afrika baba.
Wewe ni Yanga Afrika?
Eh.
Yanga Afrika msimu huu ni bora. Siri ya mafanikio ya Yanga Afrika ni yapi?
Usajili waliokuwa wamesajili ulikuwa mzuri.
Usajili?
Usajili ulikuwa mzuri.
Okay, sasa Aziz Ki kaondoka. Kennedy Musonda yuko Israeli. Mchezaji gani ambao unatamani asajiliwe na Yanga ukimtoa Balaa Conte?
Mimi naona waje wazuri tu.
Okay.
Wote tu wawe wazuri, yani tuendelee kufanya vizuri mbele huko.
Okay. Sasa una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sports ama kuhusu fununu zozote ambazo unatamani kujua?
Mimi nataka kujua yani kocha aliyemleta je, anafaa?
Mtazamaji wetu wa FGA TV, nimepata swali. Mtanzania mwananchi kaniuliza hivi, je, kocha waliomleta wananchi anafaa? Na mimi namwambia hivi, jibu lake ama swali alouliza jibu atapata ndani ya kipindi cha Sport Question. Afuatilie FGA TV ndani ya Sport Question. Nadhani umenielewa.
Nimeshakuelewa.
Sasa mimi naomba nikuulize swali langu. Hivi unafikiri mtoto ni mtu aina gani?
Mtoto ni mtu kama binadamu wote.
Ebana, napiga story. Oa, ebana, mwanangu mambo vipi?
Safi safi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Wanaita Beni Bo.
Beni Bo. Wewe ni shabiki wa timu gani Beni Bo?
Mimi shabiki wa Yanga kabisa damu.
Wewe ni mwananchi. Ebana, wananchi, kwa nini tumekuwa na furaha msimu? Wewe nipe story kidogo ya mwananchi.
Cha kwanza uongozi uko vizuri.
Okay.
Wanatuletea wachezaji ambao wanajua wana viwango vikubwa.
Okay. Kama nani, mchezaji gani ambaye unatamani ana kiwango kikubwa aletwe ndani ya wananchi?
Pale nilitamani labda tungempata huyu nani ya Mpanzu. Labda matarajio yetu ingeenda sawa.
Au sio? Unazungumziaje ujio wa mwalimu mpya? Unauzungumziaje?
Ujio mwalimu mpya ndio tunasubiria mechi zianze ili tu na sisi tumjue vizuri kiundani.
Au sio? Eh bana, unanidai?
Hapana.
Hizi hapa. Eh bana, nimemalizana ndugu yangu, lakini mimi napiga na story na mashabiki wote, napiga story na watu wote. Mwanangu ananiuma, nibakishie chapati. Eh bana, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Wanakuita nani?
Hapa anaita Michael au Mnyalu.
Mnyalu.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Mwananchi. Hapa mmejitenga nyie wote ni wananchi, si ndio?
Sio wananchi. Unajua Yanga
shabiki wa Simba yuko wapi? Nionyeshe shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba yuko wapi?
Wanajificha ficha
Yule kule anayekimbia ni shabiki wa Simba. Eh bana, nitakuja shabiki wa Simba, nitakuja. Eh bana njoo, njoo ndugu yangu njoo. Eh bana, wewe unafikiria kwa nini wana Simba wanakimbia kimbia eneo hili?
Msimu huu Yanga amefanya vizuri. Yaani tufanye misimu hii minne Yanga amefanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba yani timu yao ikiwa inafanya vibaya wanakuwa ni kama wanaona aibu fulani hivi kujitokeza. Alafu
Sasa timu yako Yanga tumeona msimu huu mmekuwa bora. Unahisi Yanga wafanyie maboresho sehemu gani ili msimu unakuja muwe bora zaidi hapo?
Nahisi kwenye kiungo pale kwenye kiungo mkabaji, maana saizi wamemsajili Musa Bala Conte.
Okay.
Na kwenye eneo la namba 10 pale.
Sasa neno moja la mwisho ungependa kuongea nini ama ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga Afrika kuelekea 25 26? Mtazamaji wetu wa FGA TV na yeye apate kukuona na apate kukusikia pia.
Kikubwa tu waendelee kusupport timu, waendelee kununua jezi zikitoka, ndio hivyo, ukiendelea kusupport timu, timu itaendelea kufanya vizuri.
Au sio?
Yeah.
Mimi unanidai?
Sina cha kudai.
Hizi hapa. Ni bado naendelea kupiga story. Kuna ndugu yangu ambaye alinikaribisha kwenye hichi kijiwe. Kuna ndugu yangu ambaye alinikaribisha kwenye hichi kijiwe. Naomba aje tupige naye story kwa maana yeye ndo mwenyeji wangu maeneo haya. E bana, usinikimbie. Uuzi mnauona vyuma vimeshushwa kutua ndani ya Simba. E bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Oje.
Oje kabisa.
Wanakuita nani familia?
Mimi bwana naita bwana Imamba ile.
Imamba ile. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga? Naona umevaa uzi wa Masandawana. Masandawana vipi kwa hapa nje ya Tanzania, wewe ni shabiki wa Masandawana?
Wakishatoka Yanga nenda Brazilian ambao ni Masandawana.
Au sio? Hakuna vyuma vimetoka Masandawana vimekuja ndani ya Simba. Unazungumziaje hili swala la wapinzani wako kuchukua vyuma kutoka the Brazilian South Africa?
Yaani wenyewe hata kichukua wachezaji kutoka Brazil, hata kitoka Argentina, wakija hapo Simba lazima wanafeli tu. Kufeli ni kawaida.
Au sio?
Ya, kufeli kwao ni kawaida tu.
Mwananchi, ongera.
Ya, asante.
Ongera sana.
Ya, asante.
Nini siri ya mafanikio msimu huu kwa upande wako mwananchi?
Mafanikio yote yanakuja kwa sababu ipo kuna mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi Said.
Okay.
Yule ndo kila kitu. Kwa hiyo ukitaka kuibomoa Yanga lazima ubomoe yule pale. Ukimtoa yule mtu mmoja basi umeua Yanga nzima.
Tumesikia Yanga mmenunua sana mechi msimu uliopita na mmeloga sana. Haya maneno yana ukweli?
Hamna masuala kununua mechi, hamna masuala kununua mechi. Huo ni udhamini. Unataka hata mwenyewe Mo aweke labda timu zote, ataka aweke Mo na yeye Mo Foundation na yeye mwenyewe ni sawa.
E bana, unaambiwaje nyama haina shamba? Na hapa nilipofika cha kwanza tu mwenyeji wangu akanikaribisha na kunipa vinyango. Hapa nilipo nimeshiba. Ngoja nipige naye story. E bana, mambo vipi?
Poa.
Ududu.
Uhakika.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Brisman Boy au kwa jina lingine linalofahamika naitwa Bagia Boy.
Haya majina ni ya Kitanzania kweli?
Haya Kitanzania.
Kwa nini wanakuita Breezy Boy?
Ama ni mtu unayejikubali yani.
Okay. Kwa hiyo watu wote ambao tunajikubali tunaitwa ma Breezy Boy. Breezy Boy, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba dam dam.
Yeah. E bana, huyu ni mwananchi na hapa anakunywa supu. Sasa sijui hii supu ni ya ngamia ama ni supu ya ng'ombe. Wana Simba poleni.
Asante.
Poleni sana.
Tunashukuru, ndo ni mambo yani ya upinzani tu.
Unazungumziaje huu usajili ambao mmeufanya wana Simba msimu huu? Kwa maana tunaona kuna chuma kimetoka Mamelodi, Masandawana, the Brazilian, South African, leo hii kipo ndani ya Simba. Unazungumziaje usajili?
Tunampongeza kwanza tajiri wetu Mo.
Okay.
Kaamua kuvunja kibubu kwa sababu tumeteseka. Kwanza kingine kaamua kuachana na wale wa Kongo maana wanachoma timu.
Okay. Wewe unaamini hawa wachezaji watakuwa ni msaada ndani ya Simba? Kwa maana tumeona walikuja wakina Ngoma, tuliambiwa namba 6 ya dunia, leo hii hawapo. Je, wewe unaweza kaona hawa wachezaji wanaweza kaisaidia Simba?
Unaweza ukaangalia Ngoma kwa sababu alikuwa anazingua sometime, ana maneno vya chini chini.
Okay.
Kaamua kuachana na Ngoma, Mavambo, Kajefa, Valentina Noma, Mohamed Hussein.
Okay.
Tukamwacha Mzamiru na Kapombe. Kwa sababu Kapombe atakuwa kapteni mkuu.
Okay.
Tumeenda Mamelodi, ndio maana Ahmed Ally anakuambiaje sasa hivi hatupigi piano ya bongo, tunapiga piano ya mbele.
Okay.
Sasa hivi ni Masandawana.
Maana wana Simba wanasema hivi hawapigi piano la bongo, wanapiga piano la mbele. Wewe unahisi wana Simba sasa wote si mtaanza kucheza kwaito?
Hiyo ni uhakika kwa sababu kwanza cha kwanza si hatutaki maneno vingi, tunasajili kimya kimya.
Okay.
Kuanzia kwanza kaposti jezi tatu, 20 ngapi 20 ngapi, kuanzia kesho kutwa jezi inatoka, jezi yenyewe inafanana kama Man U.
Okay. Okay.
J-Root tajiri kaamua.
Bwana ndugu yangu ana uhakika sana na sasa neno moja la mwisho, ama ungependa kuambia nini wana Simba kuelekea 25 26?
Tuombe Mungu na uzima. Ligi sio muda mrefu, ni kesho kutwa tu itaanza. Yani aliofanya usajili vizuri na asiofanya usajili vizuri tutaangalia.
Au sio?
Maana tajiri kaamua, kapoa akasema yani.
Au sio?
Hataki maneno mengi.
Oya, tajiri kapoa, tajiri kaamua, hataki maneno mengi. Sasa mimi unanidai?
Hapo mimi nakudai kwa maneno yako kwa sababu sijajua wewe ni mshabiki wa Simba au mshabiki wa Yanga.
Ebana ndugu yangu kaniuliza mimi ni shabiki wa Simba ama wa Yanga. Mimi nataka nimwambie akitaka kujua mimi ni shabiki wa timu gani afuatilie FGA TV na atajua mimi ni shabiki wa timu gani. Sijui umenielewa?
Kisha kuelewa.
Au sio?
Oji.
Hizi hapa. Ebana nimemalizana na mnyama Lunyasi, nimemalizana naye lakini bado kijiwe ni cha moto, bado kijiwe cha moto. Mimi mwenyewe nafurahi kupiga story na washikaji zangu. Ebana mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Wanakuita nani?
Kusanja.
Kwa nini wanakuita Kusanja?
Kwa sababu kusanja tafsiri yake ni kwamba ni kuchemka. Kwa hiyo sisi tunachemka.
E bana, mimi mwenyewe ni kusamba. Yaani mimi mwenyewe ni kuchemka. Kusamba, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama.
Yes.
Poleni.
Asante.
Poleni sana.
Na tuhitaji kuwa na pole tena kwa sababu mpira kama ulivyo, matokeo yote sisi tunayapokea.
Naam. Naam. Okay.
Na msimu huu wa 2025-26 tuliwaambia tuko bado tunatengeneza timu yetu, tunaitengeneza.
Okay. Okay.
Msiwe na haraka, mambo mazuri yanakuja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo haihitaji kuwa na pole.
Okay. Tumeona mmeenda the Brazilian Masandawana. Hivi rangi ya njano inawavutia ama wachezaji mnaamini wana uwezo?
Labda nikwambie kwamba tunapokuwa tunazungumzia mpira tuzungumzie rangi.
Okay.
Simba bado itabaki na rangi zake nyekundu na nyeupe, hiyo ndio asili yake.
Okay. Okay.
Sisi hatumsajili mchezaji wa rangi.
Okay.
Tunachotaka sisi ni mchezaji ambaye anakuja kutufaa kwenye kikosi.
Okay.
Ndio.
Sio maneno yangu. Sio maneno yangu. Haya ni maneno ya wapinzani wako, wanadai kwamba kwa nini mmeenda mbali South Africa, kwa nini tumsingesajili Yanga, kwa maana Yanga wenyewe rangi yao ni ya njano kama Masandawana.
Kama nilivyokuambia, hatusajili rangi.
Okay.
Sisi hata pale Yanga tunaweza tukachomoa mchezaji anayetufaa, lakini tunaangalia ni nani ambaye anaweza kukaa kwenye kikosi cha Simba.
Okay.
Hatuna mchezaji wa kukaa kwenye kikosi cha Simba kuchukua Yanga pale.
Ebana, huyu ana utani wa ngumi, anakuambia hakuna mchezaji yeyote wa Yanga ambaye anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kwa mfano, neno moja la mwisho, ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26, maana msimu huu tumemaliza kabati jeupe?
Niwaambie hivi, kwanza washabiki wa Simba wasio na wasiwasi. Pamoja na kwamba tumemaliza kabati jeupe, tumuulize ni nani ambaye ana pesa nyingi kwenye huu msimu.
Kwanza nimzungumzie Mo. Bosi kapoa. Bosi hana shida. Nimwambie tu kwamba aangalie kamati yake ya uongozi, wakae chini watulie. Na niwaambie wana Simba wasisikize maneno ya vijiweni. Sawa? Mpira sio maneno, mpira sio porojo. Wasisikize maneno ya vijiweni, wasije wakadanganyika kwa sababu wameanza kusema oh, Mo hatoi pesa, Mo hatoi pesa. Pesa haitoki kama wanavyodhani. Mo pesa nayo na Mo pesa anatoa, na mwaka huu tunaendelea kujenga kikosi. Na tuna malengo yetu sisi si kama malengo yao. Malengo yao ni kufika makundi. Malengo yetu sisi ni kucheza fainali ya klabu bingwa.
Ebana, ndugu yangu huyu nilikuwa natamani kupiga naye hata picha pamoja, kwa maana hivi wewe una kadi ya wana Simba?
Mimi ni mwana Simba na kadi ninayo mzee.
Ebana, nimeongea na mtu salama, habari zote za wana Simba nitakuja kuwa nazichukua hapa hapa. Sasa naomba uchukue tikiti unikabidhi ili mtazamaji wetu wa FGA TV ajue Mushi kapewa tikiti leo hii. Naomba unikabidhi tikiti.
Na hili tikiti nitakiwa limfikie Mo Dewji.
Ebana, Mo Dewji popote ulipo, hili tikiti wakati nakula mkuu wangu nitakutagi ili uone hili tikiti lina rangi gani, nyekundu ama njano. Nalisubiria tikiti mtazamaji wetu wa FGA TV alione.
Halo.
Subiria mtazamaji wetu wa FGA TV, leo tunakula tikiti. Leo tunakula tikiti. Leo hii hatuondoki kinyonge. Ebana, mmulike huyu ni muuza matikiti lakini ni shabiki wa Simba na ana kadi ya Simba, na hapa nitakuja sana hapa ananikabidhi tikiti. Hili tikiti ni special. Hili tikiti ni special. Ibana, mimi nalipokea kwa mikono miwili na pia nashukuru ndugu yangu.
Simba Sports. Ubaya ubwela.
Nitarudi hapa kijiweni.
Karibu sana.
Nitarudi Jumatatu. Leo ni Jumamosi, nitarudi hapa Jumatatu. Waambie wana Simba tukutane. Nashukuru sana.
Utanikuta.
Mwana FGA TV, hili ni tikiti la wana Simba. Sasa wana Yanga hamna cha kuniambia. Hadi wakati mwingine, nilikuwa kijiweni Captain Mushi, Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji. Wakati mwingine, bye bye.